Mbunge ni kiongozi wa kitaifa, kwa hiyo lazima ajue wajibu wake kama kiongozi wa kitaifa.
Wajumbe wa kamati ya uongozi, wenye viti, makamu wenye viti na wajumbe wa utumishi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamesema ni muhimu kwao kupatiwa mafunzo ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na taratibu zote za Bunge, wakiamini kuwa chombo wanachokiongoza ni tegemeo kuu kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Ikizingatiwa kubadilika kwa wabunge na kamati za Bunge, kuna haja ya kila mara kupatiwa mafunzo kwa viongozi wa kamati hizo kwa lengo la kuhakikisha wafanyakazi wanafanya kazi zao kwa ufanisi mkubwa katika kusimamia serikali.
Kuwa na mafunzo kama haya yanasaidia kumjenga kiongozi kuweza kukaa na makundi mbalimbali wakati unaposimamia kwenye kamati, lakini unaposimamia kwenye vikao mbalimbali vya ndani na nje juu ya kuweza kuongoza katika zile mikutano ambayo mtakuwa nayo.
Wanaoongoza hizi kamati za bunge wakiwezeshwa kujua majukumu yao, kujua mipaka yao, kujua nguvu walionayo katika kufanya maamuzi ni jambo kubwa, kwa sababu mwisho wa siku maamuzi yoyote yatakayofanywa na vyombo vya kutunga sheria, vyombo vya kufanya maamuzi kama bunge, yana athari kwa wananchi. Yakifanywa vizuri yatasaidia, yakifanywa vibaya yatawaathiri wananchi.
Mafunzo haya ni mafunzo endelevu, na ukiwa na mafunzo endelevu, hata wewe mwandishi wa habari huwa na mafunzo ya mara kwa mara kukukumbusha baadhi ya vitu ambavyo pengine kwa namna moja ama nyingine unaweza ukavisahau. Kwa hiyo ni jambo jema kabisa.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya kamati ya uongozi, makamu wenye viti na kamati na wajumbe wa tume ya utumishi wa Bunge katika ofisi ndogo ya Bunge Tunguu Zanzibar, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema kuwa matarajio yao ni kuona kamati hizo zinaimarika zaidi.
Matarajio yetu wataimarika zaidi katika uongozi wa kamati zao mbalimbali kama wenye viti. Lakini pia tujue kwamba wenye viti wetu wa bunge ndio wanaounda kamati inayoitwa kamati ya uongozi, ambayo kamati ya uongozi panapotokea magumu yoyote ndani ya bunge, spika huitisha kamati ya uongozi ili aweze kupata ushauri wa namna gani ya kusonga mbele. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba wote wataimarika katika uongozi.
Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Stephen Kagaigai akitoa maneno ya utangulizi amesema wajumbe wa kamati ya uongozi waliomba kupewa mafunzo kutokana na kuwa wapya katika nafasi hizo.
Mheshimiwa Spika, mafunzo haya yatawapa wajumbe fursa ya kupokea uzoefu na kubadilishana mawazo na viongozi wastaafu na wataalamu waliobobea kwenye masuala mbalimbali ya uendeshaji wa shughuli za kibunge, uongozi, kimaadili na kiusalama, ikijumuisha mada kuhusu elimu ya maadili, uongozi na utawala bora kwa wabunge na viongozi, mgongano wa maslahi unavyoweza kuathiri maadili ya viongozi wa umma na wabunge, elimu kuhusu masuala ya diplomasia, itifaki na tabia kwa wabunge na viongozi, nafasi ya viongozi wa bunge na wenyeviti wa kamati za bunge katika ulinzi na usalama wa nchi, uendeshaji bora wa kamati za kudumu za bunge, uzoefu katika uongozi wa bunge na uzoefu katika uongozi wa kamati za fedha.
Watakaotoa mafunzo hayo ni Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anna Makinda, Piusi Msekwa, Spika mstaafu wa Baraza la Wawakilishi Pandu Amir Kificho pamoja na viongozi wengine.